Barabara kabisa, mtazamaji wa Chamsa TV na msikilizaji unaendelea kufuatilia kwa hivi sasa matangazo mubashara ya moto moto namna hiyo, tukiwa tukuletea elimu mbalimbali. Mimi ni Isa Chamsa na hii ni Chamsa TV Online. Basi karibu sana, jumuika pamoja nami kuanzia hivi sasa hadi nitakapofikia tamati. Naam, leo tunakwenda kujifunza moja kwa moja jinsi ya kupika maandazi laini namna hiyo, ambapo tutaanza moja kwa moja wakati ukiwa unaendelea kusubscribe, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ujumbe huu uweze kufika kwa wengi zaidi ili waweze kuwa wajasiriamali, si ndio? Hapana shaka umeitikia ndio. Basi asante sana. Ujasiriamali ndio jambo la msingi sana ili kuweza kujikwamua kiuchumi namna hiyo. Usingojee kupewa pesa. Pesa ya kupewa kila siku haina matunda, si ndio? Namna hiyo. Basi karibu sana, ambatana nami kuanzia hivi sasa mpaka nitakapofikia ukingoni mwa matangazo haya. Kama ndio mara yako ya kwanza, basi subscribe, ushare kwa ndugu jamaa na rafiki, linki ya hapo chini, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter na mitandao mingine yote, na WhatsApp pia kwenye magurupu mbalimbali, ili ndugu zako nao waweze kuwa wajasiriamali, si ndio? Haya, basi tutaanza moja kwa moja kama ambavyo naona hapo skrini yako na video inayopita hapo ni maandazi hayo, maandazi laini na matamu kabisa. Tutaanza moja kwa moja na hatua za kuweza kupika maandazi. Kwanza kabisa unaandaa flampeni, si ndio? Natakiwa uandae kwanza cha kupikia ambacho kinaitwa flampeni na kijiko chenye matundu matundu au matobo tobo. Yale matobo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutolea maandazi, yani kuipua maandazi baada ya kuiva. Yanapoipuliwa basi yanakuwa yanajichuja na mafuta, mafuta yanapitia kwenye yale matundu ya kwenye kile kijiko cha kuipulia. Haya, hatua ya kwanza basi, hatua ya kwanza, unaandaa unga kilo 2, ama kwa wewe ambaye umejaliwa unga hata kilo 3, 4, vyovyote vile, kutokana na ukubwa wa ama wingi wa wateja wa biashara yako hiyo ya maandazi. Haya, namna hiyo. Haya, hitaji namba 2, unakuwa na hamira vijiko 2 vya chai. Inakuwa vizuri hivyo. Lakini hitaji namba 3, uwe na chapa maandazi. Unatia chapa maandazi vijiko 2 vya chai. Baada ya hapo ukishamaliza hivyo, hatua hiyo namba 3. Hatua namba 4, hiriki nusu kijiko cha chai. Haya, hatua namba 5, chumvi kijiko cha chai. Chumvi hiyo inakuwa robo kijiko, usizidishe zaidi ya hapo, weka robo tu itatosha kwa uzuri kabisa. Hiyo hatua namba 5. Lakini hatua namba 6, ni sukari robo kikombe. Kisha sukari inakuwa robo kikombe, basi mambo yanakuwa mazuri hivyo. Haya, hiyo hatua namba 5. Hatua namba 6, changanya vizuri kabisa donge lako ili liweze kuchanganyika vizuri ulivyoweka vijiko hivyo vya hamira pamoja na chapa maandazi vijiko 2 vya chai. Changanya vizuri kabisa viweze kuchanganyika vizuri na unga wako. Hatua namba 7, ongeza mafuta kwenye hilo donge hilo ambalo unalochanganya changanya ili maandazi yawe matamu zaidi na laini. Haya, hatua namba 7 hiyo tukiwa tumehitimika hivyo kwa hatua namba 7, twende hatua namba 8. Unatakiwa uongeze maziwa nusu kikombe. Ukiweka maziwa nusu kikombe, basi maziwa yanakuwa safi kabisa na maandazi yanakuwa na ladha fulani nzuri ya kuvutia, si ndio? Unapenda kitu kitamu eti? Hapana shaka umeitikia vizuri kabisa. Kama ndio mara yako ya kwanza kusubscribe ama kama ndio unajiunga nami, hii ni Chamsa TV Online. Basi Kipindi hewani ni jinsi ya kupika maandazi malaini, vitafunwa vya asubuhi, si ndio? Najua mtu anapoamka asubuhi bwana, kwa sasa wale ambao wanawahi maofisini napenda kupata chai kidogo nini na nini, basi mambo kama hayo. Lakini kwa wengine wa mashambani anaamua tu kupiga ugali wa nguvu wa dona, maisha yanaendelea, si ndio? Haya bwana, asante sana. Haya, hatua namba 8 hiyo, maziwa nusu kikombe ukiweka basi inakuwa maandazi yana ladha nzuri kabisa. Haya, hatua namba 9, utaendelea kuchanganya mpaka donge lishikane vizuri kabisa, baina ya huo unga na viungo vyote pamoja na yale maziwa uliyoweka nusu kikombe. Haya, hiyo hatua namba 9. Hatua nambari 10, kanda vizuri kabisa mpaka unga uwe sawa sawa. Maanake usipokanda vizuri basi maandazi hayatatoka vema zaidi, ili wateja waweze kutamani zaidi ama familia yako. Upishi naofundisha ni unaweza ukapika ya kula familia kitafunwa ama kwa ajili ya biashara. Haya, hatua namba 11, acha kidogo baada ya kuchanganya uweze kuumuka ndani ya dakika 15 ama 30, ila nikushauri kwamba 30 dakika ndio zinafaa zaidi kuweza kuacha hiyo unga huo ili uweze kuhumuka vizuri kabisa na kuweza kujipatia maandazi matamu kabisa yasiyo na kasoro. Haya, hatua namba hayo ilikuwa hatua namba 11. Hatua namba 12, baada ya kuhakikisha kwamba umeumuka unga wako vizuri kabisa, utatoa hewa. Yaani unatoa hewa kivipi? Kubofya bofya hivi ama kubonya bonya, kubonyeza bonyeza, kubinya binya kuhakikisha kwamba hewa inatoka. Baada ya hapo, hatua namba 13, hiyo ilikuwa namba ngapi? Namba 11. Haya, namba 12, ongeza unga kwenye kisukumio. Unapoanza kusukuma sasa kwa ajili ya kugawasha sasa vipande vile, unaweza kusema size ya mtu kuweza kuipata, si ndio? Ongeza unga kidogo sana kwenye kisukumio kile, ili unavokanda hivi ama unavyosukuma, basi mambo yawe mazuri, kwamba maandazi yaweze kutoka vizuri katika ubora unaostahili. Ukishaongeza utasukuma. Baada ya kusukuma, hatua namba 13, anza kukata sasa. Unaanza kukata kukadiria vipande vile ambavyo unahisi kwamba mteja ama familia yako wanaweza wakapenda kuweza kula. Safi kabisa, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Baada ya kumaliza kukata vipande hivyo, hakikisha kwamba unakuwa umeandaa vifaa ama vyombo vya kupikia, ikiwa ni pamoja na karai safi kabisa, pamoja na kijiko cha kuipulia yale maandazi. Hakikisha kijiko kina matundu ili kuweza kuepusha maandazi unavyoipua yasiweze kutoka na mafuta ndani ya karai hiyo ama chombo hicho unachopikia. Haya, ukishamaliza tayari, ukishapika, hakikisha kwamba unakoroga vizuri kabisa, yanachanganyikana kama ambavyo unaona hivi kwenye video yako. Unakoroga vizuri kabisa, yanachanganyikana. Tena hakikisha kwamba yamechanganyikana vizuri kweli, ili kuweza kuondoa ubichi. Maanake usipokoroga vizuri basi mengine yatatoka mabichi, yana bado ule unga unga ule ubichi ubichi fulani hivi. Haya, ukishamaliza hivyo kuchanganya vizuri, haya, una hatua namba 14, hatua namba 15, unaandaa vizuri basi cha kuipulia ili mambo yaweze kuwa mazuri. Maanake usipoandaa cha kuipua sasa, itakapofika hatua ya kuweza kuiva, basi ukichelewa tu yanaweza kuungua jikoni, alafu ukapata maandazi yaliyo makali meusi zaidi ambayo yatakuletea shida kuweza hutaweza hata kutumia wakati mwingine. Hatua namba 16. Haya, weka maandazi uanze kuyageuza geuza huku yakiwa ya moto moto yameshaiva, na Hatua ya mwisho kabisa ya 17 unahakikisha kwamba unayafunika sasa ili yaweze kupoa, ama unaweza ukaacha hata wazi yaweze kupoa, mambo yaweze kuwa mazuri. Hakikisha wakati unaendelea kupika moto uwe wa wastani, moto uwe wa wastani, usizidi sana. Haya, kama umependa video hii, subscribe, share kwa ndugu jamaa na marafiki, wajulishe ili waweze kupata elimu hii nao waingie kwenye ujasiriamali, mambo yaweze kwenda mazuri, si ndio? Kama una upendo na ndugu yako basi share basi, usimnyime ndugu yako taarifa hizi, elimu hii, si ndio? Basi nashukuru sana, asante sana. Basi kwa niaba yaliyofanikisha matangazo haya, mimi ni Isaa Chamsa na hii ni Chamsa TV. Subscribe, share, comment ili kuweza kupata vipindi bora ambavyo nakuletea kwako wakati ujao. Bye. Je, una kisa chochote ama mkasa wote? Usisite kuwasiliana nasi Chamsa TV, ama hata ukatili wa kijinsia.
Siku ambayo sasa tunaonana kwa mara ya kwanza, akawa ameomba anahitaji kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Ndio. Akaniambia yani tofauti na hapo hawezi kufanya mapenzi zaidi ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Ama tukio lolote la kusikitisha na kuhuzunisha ama la furaha, kupitia nambari ya 0747 09 09 11. Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani
Kwa sababu watu wanasema walikuzika.
Sijazikwa.
Na nambari nyingine 0714 78 68 55. Chamsa TV, daima tunakujali.